Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Alikiba na Master J walizima vitu vyote mtandaoni na wao ndo walikuwa wana trend, na hii ni mara baada ya Master J kufanya interview na kuweka wazi kuwa kwa upande wake alivyoona ni kwamba Alikiba anabana pua na akapiga ile nyenyenyenyenye.
Muziki wa utangulizi, midundo mizito ya hip hop, sauti za mitaani, magari na watu wakiongea. MC, yo, watu wangu mambo vipi?
Tunaingia kwenye beef moja kali sana kwenye game. Hii ni kama Mayweather dhidi ya Pacquiao, kama Messi dhidi ya Ronaldo, kama wachuuzi wawili wa chakula cha mitaani wakigombania wateja. Alikiba dhidi ya Master J. Hii sio ugomvi wa kawaida, sio drama ya mapenzi. Hii ni kuhusu majina, heshima na nani bosi halisi kwenye game. Na hivi sasa Master J anamuita Alikiba mchovu na amepitwa na wakati. Lakini je, hiyo ni kweli? Kiba dhidi ya mfumo. Tuseme ukweli, Alikiba sio mtu wa beef. Hatafuti kiki au kupiga kelele mtandaoni. Anatoa tu hits, anafunga game na kisha anarudi gym kuonyesha six pack yake. Lakini Master J, yeye ni mtu wa mfumo. Ana media, ana connection, ana watu wake na heshima ya zamani. Sasa hapa ndio tatizo. Mfumo ulitaka kumshusha Kiba. Hebu fikiria unajaribu kucheza mpira, lakini kila refa kwenye ligi anafanya kazi kwa timu nyingine. Unashinda vipi? Master J na kikosi chake waliamua, Alikiba hatapanda, hatavunja, hatachukua nafasi, na walifanyia kazi hilo. Media ilimpotezea, ma DJ hawakupiga nyimbo zake, na kila alipotoa kitu watu walisema huyu jamaa amechoka. Lakini swali halisi ni hili: kama amechoka, kwa nini kila wimbo una trendi? Kwa nini kila show inauzika? Master J anapiga risasi. Sasa Master J sio mtu wa kukaa kimya. Jamaa anamiliki stesheni za redio, ana ushawishi na anawajua watu sahihi. Kwa hiyo alimuita Alikiba hadharani akisema yeye ni mchovu na amepitwa na wakati. Hiyo ni kama kusema Diamond hawezi kuimba au Harmonize hana sauti. Unashambulia brandi nzima ya mtu. Lakini Alikiba alikaa kimya, akaendelea kutengeneza mziki wake, akafunga show za kimataifa na akajenga himaya yake kimya kimya. Hapo ndipo watu walianza kuuliza, kama Kiba amemaliza, kwa nini bado anashinda? Kama Master J anasema Kiba hana kitu kipya, kwa nini industry bado inatikisika naye? Hapo game ilianza kupamba moto. Kiba hatimaye anajibu. Baada ya miaka ya kujizuia, Kiba hatimaye aliongea. Alifanya interview mpya na kusema, Master J ni kuhusu propaganda, anaungwa mkono na connection, sio kipaji. Damn, hiyo ndiyo moment mashabiki walisema hii beef imekuwa kweli. Kwa lugha ya mitaani, Kiba alikuwa anasema Master J ana umuhimu kwa sababu ya mfumo, sio kwa sababu yeye ni hustler halisi. Hiyo ilikuwa kauli kubwa, na hapo ndipo watu walianza kuamka. Master J hana hits, hana career ya mziki, yeye ni mtu wa nyuma ya pazia tu. Na sasa Alikiba amemvuta kwenye stage kuu, lakini Master J sio mtu wa kupoteza kirahisi. Jamaa bado ana nguvu ya media na watu wake. Kwa hiyo alijibu, Alikiba ni mzee, hana kitu kipya, anajifanya mnyenyekevu, lakini anacheza chafu nyuma ya pazia. Mashabiki walibaki wamechanganyikiwa. Nani anasema ukweli? Nani anajifanya mwathirika? Nani atamaliza hii beef? Hivi sasa vita bado inaendelea. Alikiba bado yuko imara, bado anafanya mziki, bado anavunja rekodi. Master J bado ana connection na bado anadhibiti media. Lakini mashabiki wamegawanyika, wengine wanasema Master J anajaribu kuharibu career ya Kiba kwa maneno, wengine wanaamini Kiba pia anacheza chafu kisiri. Kwa hiyo swali kubwa linabaki, msali wa hii vita itaisha lini? Je, Alikiba atajibu moja kwa moja kwa Master J au Master J ataendelea kutumia nguvu yake kuzuia mafanikio ya Kiba? Kitu kimoja mitaani wanajua kwa hakika, game hii bado haijaisha na raundi inayofuata inakuja. Yo, tuambie unafikiri nini, nani anashinda hii beef? Je, ni Alikiba na mziki wake au Master J na mfumo wake? Acha maoni yako kwenye comments na usisahau vita hii bado iko mbali na kuisha.